Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali, pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali. Leo nimekuja na mada jinsi gani ambavyo unaweza kupata watoto mapacha. Watu wengi sana wanaamini eti mpaka mtu katika koo zake au asili yake ndo kuwe na mapacha, basi ndo anaweza kupata mapacha. Basi leo ninaenda kukuhakikishia kwamba haiko hivyo. Mtu yoyote ambaye anataka kupata mapacha anaweza kuwapata mapacha endapo akizingatia hivi vitu ambavyo nitaenda kukuelekeza. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, imani nyingi sana zinaamini kwamba mapacha wanapatikana kwa aina ya asili fulani. Kuna koo ambazo zinaamini mambo hayo, lakini na pia kweli ukiangalia yanakuwa kama hivyo. Lakini pia hata wewe ambaye katika koo zenu hazipo na mapacha, unaweza kufanikiwa kuwapata hao mapacha endapo ukifuatilia vitu ambavyo nitaenda kukuelekeza. Lakini cha kukukumbusha mpendwa wangu, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe kama bado hujasubscribe. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili mambo yazidi kukufata popote ulipo endapo tu utaweka alama hiyo ya subscribe. Wataalam wanashauri sana vitu vifuatavyo ili uwapate hao mapacha. Kuna vitu ambavyo lazima uvifate, kuna vitu vya kitaratibu, vitu vya kisayansi ambavyo ukivifata tu wewe lazima utawapata hao mapacha ambao unawataka. Cha kwanza kabisa, wataalamu wanashauri utumie sana vitu vya maziwa maziwa, yaani basi na vitu vya maziwa maziwa miezi 6 kabla hujataka kuwatafuta hao mapacha. Kwa hiyo utakuwa ni mtu kutumia vitu vya maziwa maziwa. Navyosema maziwa maziwa, najua kila mtu anayajua maziwa kama yanavyoweza kuonekana hapa kwenye picha zetu. Ukitumia sana hivi vitu vya maziwa maziwa vitakusaidia kuzalisha homoni ambazo zitayagawanya mayai yako ili kuweka mayai zaidi ya moja. Hapo tu itakupa urahisi sana wa wewe ambaye unawatafuta mapacha, wewe ambaye una nia ya kuwapata mapacha, kuwapata kiurahisi sana. Lakini njia ya pili ambayo wataalamu wanashauri, na ninakushauri wewe pia mpendwa wangu unayetaka mapacha, utapendelea sana, upendelee sana kula viazi vitamu miezi 6 kabla ya kuwatafuta hao mapacha. Kwa hiyo ile miezi 6 ya nyuma kabla ya kutaka kuwatafuta hao mapacha, utatumia aina ya viazi vitamu kama vinavyoweza kuonekana hapo mbele yako kivyovyote vile, lakini hakikisha unatumia viazi vitamu, aidha kwa kuvichemsha au kwa kuvikaanga, lakini hakikisha miezi 6 kabla ya kuwatafuta mapacha utatumia sana aina ya viazi vitamu. Basi utauliza, si haimaanishi kwamba utavitumia asubuhi, mchana, jioni, lakini hakikisha katika milo yako ya nyuma ya miezi 6 kabla ya kuanza kuwatafuta mapacha unatumia sana aina ya viazi vitamu, kwa sababu chanzo kikuu cha homoni mbili kinazalishwa na hivi viazi. Vitakusaidia kupata zile homoni ambazo zitaweza kukupa mayai zaidi ya moja. Basi hivi viazi vitamu vina hizo homoni, zitakusaidia kuzalisha hizo homoni ambazo zitakupa mayai zaidi ya mawili ambayo baadaye yanaenda kupelekea wewe kupata hao mapacha. Lakini kitu kingine unashauriwa kula sana maparachichi na spinach katika milo yako ya nyuma ya miezi 6 kabla ya kuwatafuta hao mapacha. Hakikisha sana wewe unayataka hao mapacha unatumia maparachichi na aina ya spinach kama zinavyoweza kuonekana hapo. Utachagua wewe muda wa kula, lakini hakikisha nyuma ya miezi 6 kabla hujawatafuta hao mapacha unatumia sana Mboga mboga hizi spinach na maparachichi utayala kwa wingi sana, itakusaidia wewe ambaye unawataka mapacha kuwapata mapacha kirahisi. Lakini kitu kingine kinachoweza kukusaidia kupata mapacha, kuchelewa kuzaa. Yaani hii inamaanisha kuzaa ukiwa na umri mkubwa kuanzia miaka 35 kuendelea kunaweza kukasababisha mtu apate mapacha, kwa sababu kikomo cha hedhi kinaweza kumsaidia au kinaweza kikamfanya mtu akachavusha mayai zaidi ya mawili. Hiyo inaweza kupelekea kiurahisi sana mtu kupata mapacha. Kwa hiyo asilimia kubwa sana wanaozaa kuanzia miaka 35 na kuendelea kunaweza kukasababisha kupata mapacha, kwa sababu kuna homoni ambazo zinazalisha kwa wingi sana kwa kipindi cha kikomo cha hedhi kikiwa kinakaribia. Basi wapendwa wangu, njia ambazo nimewafundisha ukizifata kwa umakini, ukizifata kwa uangalifu, utaweza kuwapata hao mapacha. Endelea kunifuatilia, endelea kusikiliza, endelea kusubscribe hapo chini, endelea kulike, kucomment na kushare ili unisupport, ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali, ili uendelee kujua vitu mbalimbali. Nitakujuza na kuahidi. Karibu sana na endelea kunisupport.